بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa Rajab mwaka wa 1444, katika darasa ambayo tusoma risala at-talaq asbabuhu wa ilajuhu لفضيلة الشيخ أبي فريحان جمال بن فريحان الحارثي رحمه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita utangulizi wa hii maudhu muhimu ambayo imekuwa ni shida kubwa sana katika mujtamaa wa Kiislamu, kukithiri jambo la talaka, kiasi cha kuwa wahusika wanaosimamia mambo haya ili jambo limewagusa na kuwatia hofu, sababu zile kesi ambazo huenda kwa wahusika ni nyingi, na wakati mwingine watu huoana kwa muda mfupi sana, mara waje kusikia kuwa kumetokea talaka, na hili likasababisha sana watoto kuishi katika hali ambayo hairidhishi ya kukosa malezi pande mbili za baba na mama. Na huu ni mtihani mkubwa sana. Kwa kufahamu zile sababu ili tujiepushe nazo, ndoa zetu zidumu katika mujtamaa wetu, na kadhalika kuzifahamu zile sababu, kisha namna ya kuweza kulikabili hili jambo na kuziondoa zile sababu ni jambo muhimu sana. Qala Sheikh, min ahammi asbab at-talaq, miongoni mwa sababu muhimu sana zinazopelekea katika jambo la talaka, ya kwanza kabisa dha'fu din, ni udhaifu wa dini, yani udhaifu wa kushikamana na dini. Na hili laweza kuwa upande wa mume, na laweza kuwa upande wa mke, na laweza kuwa upande zote mbili. Mara nyingi hueleza kuwa ili watu waishi katika maisha mazuri ya amani katika nyumba zao, ni wajibu juu yao kuchunga mipaka ya kisheria. Na siku zote ukiona kuna suu tafahum baina ya mume na mke, ukitizama makini utakuta kuwa sababu kuna mmoja au wote wawili amekeuka mipaka ya kisheria iliyowekwa katika matangamano yanayotakikana kuwa baina ya mume na mke. Hiyo ndio sababu kubwa kabisa. So hii sababu imebeba sababu zote zitakazokuja baada ya hapo. Udhaifu wa dini. Na hapa ndiyo tuona umuhimu wa kijana wa Kiislamu, awe ni wa kiume au wa kike, kuisoma dini yake. Hili litamsaidia sana sana katika yeye kuishi maisha mazuri sana ya ndoa.
Lakini si kusoma tu, kusoma na ukajipamba na amal na kutendea kazi kile ulichokisoma. Si lazima uwe na utajiri mkubwa kuishi maisha mazuri ya raha, la la la. Ni ujipambe na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na ujiepushe na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi nenda kamsome Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiishi vipi na wake zake, na wake zake wakiamiliana vipi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utapata faida kubwa sana. Yale matatizo yanayotokea katika nyumba yake alikuwa akiyatatua vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usidhanie kuwa kulikuwa hakutokei matatizo, yatokea matatizo na mengine makubwa tumezungumzia huko nyuma. Kuna zaidi ya uongo waliouzua wanafiki dhidi ya Aisha radhiyallahu anha katika qissatul ifk. Ili jambo zito sana limetokea katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mke wake kutuhumiwa na wanafiki. Nenda katizame aliamiliana vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam na jambo hili kubwa, kisha uangalie na sisi leo tuamiliana vipi na mambo yetu katika majumba yetu. Na wewe unayewekwa kama hakimu ukaambiwa kuwa sasa kuna matatizo yametokea baina ya mume na mke, hebu kaa chini uhukumu. Mwanzo kuna jambo nataka niwaambie kitu kimoja muhimu sana. Kama mtu hajawahi kuwa na wake wawili usimfanyie hakimu. Sikilizeni makini. Kama mtu hajawahi maisha yake kuwa na zaidi ya mke mmoja, usimfanyie hakimu wako katika mambo ya ndoa. Hataharibu huyo, haelewi chochote. Eti uenda kwa mtu ambaye hajawahi maisha yake kuona ndoa ya zaidi ya mke mmoja, kisha mwambia mimi sasa mume wa mke wa pili, kidogo kuna shida kule nyumbani. Si shida kidogo, kuna shida kubwa. Huyu atakuelewa vipi huyu? Kikweli hawezi kumuelewa yule mtu, sababu hajapitia lile jambo. Huwezi wewe kuwa hakimu baina yule. Kwa usijiingize ukaenda ukafanya nini, ukaharibu ndoa za watu, sababu wewe utakuwa wajifikiria wewe ulivyo. Ah, akufanyia hivyo, achilia mbali bwana, tena mimi hapa nitakuandikia kwa shahidi. Baba, wewe utavunja ndoa za watu wengi, sababu huelewi haya mambo. Na ndio wakati mwingine ufikiria hawa ndugu zetu makadhi watakawaozeshwa wake wawili wawili wote, mseme waingilia, ndugu zangu wengi, alafu waone kuko vipi. Hata wakikaa chini wakihukumu, inshallah biidhnillah watahukumu vizuri kabisa, wataelewa yale matatizo yanayotokea katika majumba. Ukitaka kuwa hakimu baina ya watu, mwanzo anza wewe, kisha ndio utaelewa. Ukiwa waweza, basi wewe utoshindwa na matatizo yoyote, na kuhakikishia ndoa. Unakuwa mjanja sana, unakuwa mwerevu sana, waelewa, unapevuka huku. Lakini ati mtu yule fa in khiftum, alafu ndio iwawekwa ambiwa wewe hukumu baina ya mtu ambaye pengine ana matatizo labda ndoa yake na zaidi ya mke mmoja, ama ana matatizo haelewi yule. Hata kama wakati mwingine aweza kusaidia, lakini kiukweli ile tajruba ina mchango mkubwa sana katika hili jambo. Alafu jambo lingine, awe aelewa mipaka ya sheria yanayotakikana kuwepo ndani ya familia. Ndio hukumu bwana. Msije mkafikiria kama anafanya ghuluu katika hili jambo. Wallahi alazim, naomba ni jambo kwa tajruba, kwa experience. Kwa hivyo dhaifu din, udhaifu wa dini ndani ya nyumba ni sababu kubwa sana ya kuleta matalaka ndani ya majumba. Dhaifu alwazi' ad-dini 'inda az-zawjayn. Ona kuna ile alwazi' ad-dini, kuwa mtu ile dini yake yamzuia kufanya yale ambayo si ya sawa.
Ile dini yake yamzuia ili la makosa ajiepusha nalo, ili la sawa alifanye. Kwa likikosekana ili baina ya mke na mume, au ahadihima, au mmoja wao, min haythu innahu la yuhafidhu ala salati mathalan, mume haswali mathalan, au mke haswali, au wote wawili wana matatizo katika jambo la swala, watarajia khairi gani katika nyumba hii? Hakuna khairi. Sababu kwa mfano yule mke haswali, mume amwambia mke wake swali, mamake fulani swali, usinilazimishe bwana, nikitaka kuswali nitaswali na nikitaka sitoswali. Kuna ndoa tena hapo? Basi kwisha, atamwacha tu. Unaona? Ama mume swali, babake fulani haswali, swali bwana haswali. Hii inaweza kupelekea kwenye nini? Hii inaweza kupelekea kuwa yule mke itabidi aende akatafute nini, njia ya kujitoa katika ile ndoa, sababu yule mume haswali. Huu ni mfano. La yattaqi Allah subhanahu wa ta'ala fima yaf'alu, hamchi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile anachokifanya, hana hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ninayoyazungumza jamani, hayaelekezi kwa wanawake tu, hapa tuzungumzia pande zote mbili. Yaweza kuwa upande wa mke, yaweza kuwa upande wa mume. Kuna wakorofi wengine wanaume wakorofi kweli kweli, hawamchi Allah, hawamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala juu ya wake zao, haswa akiwa yule mume ashaingilia tena katika kule kukosa kule kuifuata dini yake sawa sawa, akaingilia mambo ya uraibu. Wallahi yule mwanamke utamuonea huruma. Jamaa piga magati usiku mzima, yuko na marafiki tu yeye. Mashaallah, kwa marafiki oh, achekesha huyo, akikaa na wenzake wachekesha, wafurahisha, afanya nini. Kisha akirudi nyumbani aweza muamsha mwanamke yule saa 8 za usiku ampikie chapati na nyama ya kukaanga, utaitoa frijini. Wallahi alazim, watu wafanya mambo kama hayo. Ulikuwa wapi sasa? Peka kali kweli kweli, amka haraka. Amsumbue yule mtoto wa kike, amke, ampikie, amfanyie kila kitu, kisha akae na yeye ale. Hata kama alikaa hapo, takulaje peke yangu ni mimi nikizuka? Basi aketi pale ale, amalize, kisha ende akalale. Hakuna chochote. Ndio muamala huo. Hamchi Allah subhanahu wa ta'ala. Na utapata wakati mwingine wale wanawake masha Allah ana subra kweli kweli shekhi ya mume kama huyo, mpaka aweza kushinda mume, mke huyu anaweza kuishi naye huyu miaka waishi hivyo. Kazi yake kupiga yale madude, alewe ende na sasa anzuka mengine haya balaa alozuka si ndo kabisa haya nini sijui mogoka sio kitu gani wako. Na kadhalika ili jambo waweza kuliona katika upande wa wanawake, hamchi Allah subhanahu wa ta'ala kwa mume wake, ulimi wake mchafu, kitu kidogo matusi, kitu kidogo anyanyua sauti kwa mume wake, kelele. Mtakuja kuongea huku mbele. Na kibaya zaidi awe alifanya hili mbele za watu. Hebu fikirie mwanamke amkaripia mume wake mbele za watu. Wewe fikiria mwanamume atakwambia sawa bwana, usipobwarurwa makofi shukuru mbele za watu bwana, humchi Allah subhanahu wa ta'ala. Tena alafu kwa mfano yeye mbele za rafiki zake na nyumbani aweza kusubiria mko nyinyi tu, lakini uko mbele za rafiki zake na rafiki zake mchezo tu ifanya kweli kweli, kumbe du utukano huyo, ukaripiwa kumbe huyo. Sasa ule uume ule wampelekea, nitasubiri vipi mimi mwanamke kama huyo ana ulimi mrefu, pote ya pote kwenda kwenu, waachana. So hili jambo la dini muhimu sana jamani, muhimu sana. Tuwapelekeni wake zetu wakasome dini yao, Itapunguza matatizo makubwa sana katika majumba. Na sisi waume pia tusomeni dini yetu, itatusaidia pakubwa kabisa katika kutengeneza majumba yetu. Kinyume cha hivyo utapata tabu. Wewe utapata tabu ikiwa ukusoma dini yako, utampatisha tabu mkeo. Mtaishi katika taasa na dhiki katika nyumba yenu. Na mimi nikisema hapa tuisome dini yetu, simaanishi eti awe ametakharaj katika jamia ama nini ankwenda mpaka university. Hizi halakati tunazoziona wasoma hiki leo wasoma kile, wakifuata ni kheri kubwa sana, kheri kubwa sana. Na muhimu zaidi ni kuifuata ile elimu unaoisoma. Haya ndio muhimu kabisa. Kile kichache unachokijua leo wakifuata, kesho wakijua kingine wakifuata, hakadha pole pole. La sivyo kuna wangapi ambao waume wamesoma we mpaka wamemaliza, bali kwenye mujtamaa pengine onyesha vidole ile fulani shekhe yule, lakini huo muamala alionao ndani ya nyumba yake waweza kushangaa. Wallahi waweza kushangaa. Ama waweza kumuona mwanamke mashaallah amesoma, amehifadhi na Qur'ani juu, aisoma kwa tajwidi, sauti kama sudesi, lakini do and company limited, yani balaa ndani ya nyumba. Nyi hamjasikia habari, kuna mambo. Na huyo ansoma dini, huyo ansoma aweza kusomea wewe mpaka ukalala mume, wallahi alazim, kusomea Qur'ani mpaka usikia raha mpaka ukalala, lakini la haula wala inna lillahi rajiun. Muamala wake zift, chafu, mbaya sana na mume wake na watoto wake. Haya pia yafanyike, na ndio maana tusisitiza hapa, la muhimu kufanya nini? Kufuata kile unachokisoma katika maisha yako. Wallahi utaishi na raha sana, utaijua ile neema Allah aliyotupa ya kumtumiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi neema, waishi kwa furaha kabisa. Kwa hiyo ikiwa la yattaqillaha subhanahu wa ta'ala fima yaf'alu, la yuaddi haqqa Allah wala haqqa zawjihi, ikawa yule mume hatekelezi haki ya Allah wala haki ya yule mke wake, hapa kuna kazi, kuna kazi kubwa sana. Sababu kila Allah subhanahu wa ta'ala ana haki zake, ni wajibu zitekeleze, na yule mke wako ana haki zake, ni wajibu kwako wewe umtekelezee. Ingawa shekhe hapo sasa, sawa kana dhakaran au untha, hili jambo laweza kuwa pande zote mbili, mume na mke. Kwa hiyo wewe uwe utatekeleza haki zake yule mke, na mke awe atatekeleza haki zako wewe mume, na nyote wawili mtekeleze haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Basi mtaishi kwa raha sana, neema. La pili bwana, katika sababu za talaka nilizozitaja hapa, su'ul khuluqi sawa'un min almar'ati au arrajul, tabia mbaya, kuwa na tabia mbaya. Na hili laweza kuwa upande wa mume ama upande wa mke au upande za wote wawili. Wakama qila adhabu ar-rajuli su'u khuluqi zawjatihi. Ukitaka kujua adhabu ya mwanamume, adhabu ya mwanamume ni tabia mbaya ya mkewe, kama vile adhabu ya mke ni tabia mbaya ya mume. Yaweza kuwa adhabu, shekhi, adhabu. وقد يكون الرجل هو سيء الخلق، وقد يكون الرجل هو سيء الخلق، yaweza kuwa yule mume ndio tabia yake mbovu. ليس دائما المرأة هي التي تكون سيئة الخلق، si daima kuwa mwanamke ndio mwenye tabia mbaya. Yaweza kuwa mume, kwani kuna wanaume wangapi wana tabia mbaya tu? Wengi tu. Na laweza kuwa katika upande wa mke. Walihadha alkalimatu muttajiha Ila kila aljinsaini, hili neno laelekezwa kwa wote wawili, mume na mke. Rubama akunu ana ahwaju ilaiha minkum. Sheikh hapa sema pengine mimi nalihitajia hili zaidi kuliko nyinyi, na kila mmoja alihitajia kujipamba na tabia njema. Fasu'ul khuluq hadha ba'ithun litaraddi al-ahwali wal alaqati az-zawjiyya. Kwa mfumo wa maneno huu ni muhadhara alikuwa yotosha, kwa hivyo utaona ile lugha inayotumika ni kama ya kuzungumza, si ya uandishi. Sema hili jambo la tabia mbaya hili ndiyo linalopelekea katika kudorora hali na mafungamano baina ya mume na mke. Wa kam nasma'u min su'i khuluqi az-zawjati ala zawjiha, mara ngapi asema tusikia mke kuwa na tabia mbaya dhidi ya mume wake. Tatakabbaru alayhi, ukamwona amfanyia kiburi mumewe. Watu'li sautaha, sauti yake ainyanyua juu ya mume wake. Na hili ni jambo ovu sana kwa yule mke yuko ndani ya nyumba amnyanyulia sauti mume wake. Watuhawilu an taqharahu bikalimatin taghidhu ar-rajul, aiwajaribu kujifanya yeye yuko juu ya yule mume, amshinda nguvu yule mume kwa maneno ya kumtia hasira yule mume, anaweza kumwambia maneno yakamtia dhiki. Wa biaf'aliha, na kwa vitendo vyake. Waqad yakunu huwa kadhalika, na hili pia laweza kuwa upande wa mume. Sasa amfanyia kibri mke wake, pigia kelele na balaa bila sababu yote, kelele tu ndani ya nyumba, amwambia maneno mabaya, maneno mingi tu mabaya yaweza kuzungumza pale ndani. Nasallallahu salamata wal afia. Wa kam min imra'atin ahanat zawjaha 'inda ahliha bi'ibarat wa tasarrufat, asema na ni wangapi katika wanawake wamewadharau na kuwatweza waume zao kwa jamaa zao kwa maneno na vitendo. Wa kam min zawjatin ahanat zawjaha 'inda ahlihi, yani aweza kwenda kwao yule mume, kwa wale watu wa mke kule, yule mke akampa maneno ya madharau na yuko kwao, au kwa yule mume haswa, pengine wankwenda kwa mama yao, mamake yule mume kule, akatoa maneno ya madharau mbele ya jamaa zake yule mume, kokote mbele za watu tena. فإذا حدث هذا فإن الرجل الأبي الذي لا يقبل على نفسه مثل هذه المواقف، yule mume ambaye ni abi hakubali kudharauliwa, hakubali mfano wa mambo kama haya kufanyiwa, hawezi kuishi na mke kama huyo. Mke yomkaripia mbele za watu bwana, au mume amkaripia mke wake mbele za watu wake, au akiwa kwao yeye yule mume kwa watu wake amkaripia yule mke mbele za watu. Mwanzo ili jambo la mbele za watu ili ndio balaa. Hapa Sheikh asema waqad tajtami'u indahu sur'atu at-tasarruf, huenda pale katika hali kama ile yule mke ampa maneno na nini akatasarraf pale pale, eh bwana wasema nini, nishakuacha basi, akatasarraf pale pale, ndio ikawa ni sababu ya kuvunja ile ndoa. Waqad tuaddi dhalika ila at-talaq, inapelekea mpaka talaka. Wa min ghairi raj'atin, tena aweza kumtaliki talaka ya kutorudiana. Walihadha ihanatu an-nufusi laysa bil amri al-hayyin, kumtweza mtu mwenzake si jambo sahali, si jambo dogo. Kumdharau mtu mwenzake si jambo dogo, ukamdhalilisha, la. Fahdhari ayatuha az-zawja an taj'ali min kalimatiki an tughdibi zawjiki, chunga ewe mwanamke Ukafanya yale maneno yako unayoyazungumza dhidi ya mume wako yakamkasirisha, wa khasatan fi tilka almawaqif, haswa katika hali kama hii mbele za watu, kwa jamaa zake ama kwa jamaa zako. Qad tahunu alkalimat bainaki wa bainahu fi albayt, yale maneno yaweza kuwa sahali ikiwa ni baina yako wewe na mume wako ndani ya nyumba yako, hapo waweza kusubiria pengine. Walakin aidan la tajuz, pamoja na kuwa haifai lakini inaweza kuwa sahali kidogo. Lakin qad yasbiru az-zawj wa yatahammalu wa yahtasibu wa ya'dhur, ile mume aweza kutahammali akasubiri, atarajia ajira mbele ya Allah. Yani kuna waume waishi na wale wake ni kule kutarajia ajira tu mbele ya Allah, basi tu, yani ndio mtihani pengine Allah nijalia kunifutia madhambi, ndio huu hapa. Kweli waweza kuwa mke wako au yule mke aweza kuwa mume wake ndio sababu ya yeye kupunguziwa madhambi. Maana yake mbalaa, ulimi mchafu, maneno machafu, vitendo viovu, pande zote mbili aweza kutokea. Kwa hiyo aweza kusubiri yule mume ikiwa ile jambo ni nyumbani, aweza kumpa udhuru, kad takunu fi hamlin, pengine yule mke mjamzito. Mwanzo sikilizeni vijana mnaoa, tafadhali, anaingia ubana mkubwa sasa hivi. Mwanamke bwana akiwa mjamzito wakati mwingine ana dhiki zake, aweza kukuchukia tu, hujamfanya lolote. Bwana mkubwa ameingia mwenyewe nyumbani, utokape mbona nuka, hebu ondoka hapa, wallahi alazim, ondoka hapa. Ah, nafanyaje mimi? Natoka kupiga udhuru mwanzo ntoape ndaa kunguni nini hiyo tena, napoa shika hivi. Na kumbe ile udhuru alivyokuwa yuko sawa sawa ilikuwa ni kawaida tu, lakini ghafla mbadilika, chakula fulani hataki kukiona, hiki haya mambo ya kawaida. Sasa mara nyingine hawa vijana wasioelewa wafikiri, huyu nini, mbona nifanyia tamthilia hapa, wafanyia acting hapa, wewe vipi wewe? Yataka uelewe, mpe udhuru. Akiwa katika hali ya ujauzito wakati mwingine ya hivyo, waweza kuja ujauzito wa kukuchukia wewe tu, hakupendi. Sasa wewe cheka tu pole pole, nifanya subra, mpe udhuru, basi yataisha ile miezi 9, kisha akijifungua utamwona sie yule kabisa, yule alikuwa akikupa yale maneno sie kabisa, sababu ile hali yake ilivyokuwa. Hili ni jambo muhimu sana lieleweke. Vijana wataka wafundishwe hili. Basi akaona mbadilika mkewe, aona mbona mbadilika hivi, nikiingia maneno, nikitoka maneno, kifanya hivi maneno, ndio ilivyo, ni jambo la kawaida. Kwa wewe fanya subra katika hali kama ile, mpe udhuru, mpe udhuru. Kuna chakula fulani wewe wakipenda utaka kupikie, nikupikie, chanuka, tantapisha nini? Ah, sasa si mimi nataka kule, nenda kale hoteli. Ukiwa unatamani sana nenda kale hoteli. Punguza ile dhiki katika nyumba, kwa sababu ndivyo anavyokuwa mtoto wa kike anapata, haswa ujauzito wa mwanzo huona mtihani sana. Na ndio walikuwa wazee watoto wao wakimwambia mke wangu ni mjamzito, ambia njoo hapa wewe, kaa hapa, asikiliza. Lakini sasa wakati ule yatakana aambiwe kabla aelewe. Sasa utaona vituko wewe. Usikia mwanangu, mke wako atakufanyia hivi, atakufanyia hivi, fanya nini? Subra, fanya subra, ni kawaida yao wako hivyo. Unaona, kad takunu fi ghadabin, na wakati mwingine mpa udhuru, leo mama fulani ankasirika bwana, tupa maneno kuliko la ankasirika. Mkewe akikasirika yabidi wewe mnyonge, na wewe unapokasirika yabidi yeye afanye nini? Awe mnyonge, ama hamtaishi. Akipanda na wewe apanda, akiongeza tena temperature na wewe ongeza zaidi, sikutawaka moto pale. Lazima uelewe hizi siasa, ndio uishi naye mke. Lakini wewe wajifanya daima kichwa chako kiko juu tu wewe. Hanijui mimi. Wajua mimi ni nani? Ni nani wewe? Kisha anze kutaja babu zake. Ajisifu. Ajisifu babu yangu fulani alikuwa akipiga watu kweli, sasa ndio wewe.
La, fanya subra. Ampando na hasira muelewe. Yule sasa na hasira, achana naye. Mwache aseme, atasema nitavaa buibui mimi nitoke. Nini nini, wewe nyamaza tu. Hapa hasira ikiisha, a'udhu billahi minash shaitani rajim, khalas. Maishi vizuri tu. Kwa hiyo ukijua hizi siasa hizo utaishi na mke wako kwa muda mrefu sana. Na siku nyingine waja wewe sasa sijui unatoka wapi huko umeudhiwa, waja nyumbani kelele na nini, kitu kidogo tu fujo, pia yeye atakuelewa, aelewa huyu jamaa huyu ziko juu. Kwa mwache aseme wewe, atanyamaza kimya, pige kelele, ukimaliza mambo yaisha, basi watu waishi kama kawaida. Si binadamu, yatokea mambo. Dariha taish biha, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ishi naye kwa hisia sahihi, pole pole tu, ndio utaishi naye muda mrefu. Hakuna mtu ambaye hakosei, la mume la mke, yote aweza kukosea. Kwa lazima kuishi katika kuvumiliana. Sema qad takunu la'allahu ya'dhuruha in kana sahiba sabrin wa hilmin. Mwanamke hataki mletea maneno mume wake, lakini nyumbani huenda akamsubiria, haswa akiwa ni mtu wa subra na mpole. Amma idha kanat al-ihanatu wa kanat at-tasarrufatu as-sayyi'atu amama ahlihi wa ahliki, ama ikiwa ni kutwezana, wamtweza mume wako, tena haya mambo mabaya haya na hizi haraka mbovu hizi wazifanya mbele ya jamaa zake au jamaa zako ewe mke, farubbama la yakunu hunaka sabrun, katika hali kama hii yule mume aweza kukosa subra. Na hili laelekezwa kwa wanawake, kwa sababu mwenye kutoa talaka nani? Ni huyu mume. Kwa wewe kumtweza kwa jamaa zako au kwa jamaa zake kitu kibaya. Alafu nitawaambieni kitu kimoja kina mama au watoto wa kike. Kina mama washakuwa na experience, wajua mama. Kukitokea jambo la suu tafahum baina yako wewe na mume wako, usikimbilie kwenda kuzungumza na jamaa zako, mimi anifanyia hivi, mimi anifanyia hivi, mimi anifanyia, tena uzungumze na wanawake. Wanawake wametanguliza hisia juu ya hikma katika mambo kama haya mara nyingi, na ndio maana mwanamke hawezi kuwa kadhi. Kuna wale mabwegi wale upiga kelele wajifanya wajua haki za binadamu, tunataka kadhi, kadhi bwana awe mwanamke. Wewe ukimwona mtu azungumza hivyo mwangalie vizuri, huyo ni HB huyo. Asijifanye simama mbele za watu ati sijui yule ni activist, huyo ni wallah bibi. Huyo uko nyumbani huyo amekamuliwa kweli kweli, mpaka sema tuwe makadhi, sema huyo atoke. Haya, wanawake pia hawezi mwanamke kuwa kadhi wewe, ama sivyo mtaachana kila siku. Atakuja mwanamke ajifanye iwalia tu, anipiga, anifanye, mwache hapo hapo, kumbe hakuna lolote lilofanyika. Ikiwa waume wengine ukosea, uteleza katika kefa, angekuwa mwanamke pale ambaye wafuata hisia zaidi, sababu Allah amemuumba mwanamke yuko katika upande huo, upande wa hisia mara moja. Na hii ni kheri kwake, kwa sababu ndio ukaona yule mume aweza kumfanyia mke jambo, lakini ikapita muda akamsamehe yule mume, akamsamehe yule mume. Lakini mume aweza kuwa jabari kweli kweli, aliye yule mwanamke aliye ameshalia, ngoja na mume wako yuko wapi? Ah, njoo na wewe zungumza, kukoje, inatokea nini? Akasikiliza kuna kwa kumbe alikuwa alia matozi ya mamba. Ama sivyo wewe pia utatiwa kwenye skuli, wewe utatiwa darasani usomeshwe mpaka ukome. Kuna kadhi mmoja alikuja mwanamke, sitaki kumtaja hapa kadhi huyo, kuja mwanamke kwake akalia, we akafanya hivi. Ah, kwani si aliandika talaka kwa niaba yule mume? Si yeye kadhi kaandika talaka, nenda mwambie ushakuacha, nataka kukuacha akuudhi. Kumbe hakuna lolote kule nyumbani. Basi yule mwanamke amemkosana na yule mume wake kidogo, asema kule hamsimamii kula, hamsimamii kadha, hamsimamii, kumbe uongo mtupu. Yule mume akifika nyumbani aonyeshwa, mimi ushaniwata bwana, nishakwenda nishachukua makaratasi yangu haya, huku yafurahi. Ambia nishakuacha. Nani anakuambia? Kadhi fulani. Tuchukua bakora. Wallahi alazim, Na hili jambo linitokea, basi ngoja niwaambie, linitokea North Eastern. Pana cheza na Somalia, wataki ujinga. Kachukua bakora kweli, kaenda mpaka kwa kadhi. Wewe ndo nampa mke wangu talaka. Anasema alicharazwa bakora yule kadhi. Wallahi alazim. Pigwa bakora kisawa sawa, pigwa bakora maskini. Alafu alipomaliza kumpiga bakora huyo akaenda zake. Huyo bwana kutoka siku hiyo akiwaona watu wa North Eastern nao wanakuja, sitaki kesi yenu, aogopa. Ulikuwa unataka kuingilia mambo. Uona watu wote wako sawa. Sasa mwanamke aweza kuja katika sura kama hiyo, kumbe hakuna chochote, yeye ndo mkosi. Wewe usimsikize yule mume. Sasa hizi kesi kama hizi huja kwa makadhi, na kadhi atakana na masikio mawili, asikilize huko, asikilize na huko. Almuhim, hizi tasarufat mbovu mbovu hizi ambazo pengine yule mke aweza kuzifanya mbele ya jamaa zake dhidi ya mume wake, akamdharau, akamfanya nini, huenda yule mume akafanya subra, huenda akafanya subra pamoja na udhalilifu anaofanyiwa, akamsubiria. Sema farubama la yakuna, wakati mwingine aweza kukosa ile subra, farubama la yakunu hunaka sabrun, na wakati mwingine ile subra aweza kuisha hapo, sababu mbele za watu bwana anifanyia hivi bwana, nitakubalije? Sasa wewe mke, chunga ili jambo, chunga sana. Na mwanamume ameumbwa hivyo, kama wewe hujui jua, mwanamume ameumbwa hakubali kufanyiwa madharau. Mwanamume wa kisawasawa hakubali. Hivi Allah amemuumba mume, na hii ni kheri kwa yule mke, sababu ndiyo yeye anayechunga pale ndani ya nyumba, anayesimama, anayekwenda kutafuta riziki Allah anachomkadiria kaja nacho pale nyumbani. Fahdhari ya amata Allah min hadhihi almawaqif, chunga ewe mja wa Allah, ewe mwanamke, chunga kuingia katika mawqif kama hizi. Kisha hapa akazungumza maneno mazuri sana shekhe, natamani kama wanawake wangeyaelewa haya. Wakuni lizaujiki ama, ewe mwanamke, kuwa mbele ya mume wako kama kijakazi, yakun laki abdan, na yule mume na kuhakikishia atakuwa kwako wewe kama mtumwa. Kinyume na wanavyofikiria wanawake. Kuwa mbele ya mume wako kama ambaye wewe ni kijakazi, mtumikie, msaidie, kama vile wanawake wa salaf mpaka wakiwaita waume zao ya sayyidi, ewe bwana wangu, kama ambaye ni mtumwa. Basi na yule mwanamume atakuwa kama mtumwa kwako. Niambie mke wangu ataka nini? Wataka hiki, na kama ana uwezo basi mume wangu, nakaa hivi bwana, navaa kopa masikioni miaka yote, navaa kopa hapo. Vikakamega ndo navivaa vipi bwana? Anangalau ununulie seti ya dhahabu. Yule mume mbona mke wangu wastahili wewe. Wastahili. Akitaka kutoka mume nyumbani, leo nikupikie nini? Chagua wewe mume wangu, wataka nini? Watamani nini wewe? Lakini akija bwana, akija mpikiwa harago sio kutoka wapi hilo, akila bwaga mizinga kweli kweli ndani ya nyumba, mpaka wakati mwingine ufungiwa chumba nje, basi sifanyi tena nini balai, si wanapikiwa. Wewe kuwa mzuri kwa yule mume wako, kuwa chini kabisa kwa yule, wallahi yule mume utamfanya kama mtumwa, atakusikiliza sana, kinyume na wanavyofikiria wanawake. Ukijifanya mjinga yule atafanya, huyo ndio mjinga huyo, huyo kharata, achana naye huyo, hatana naye huyo, tutatumsimsikize huyo. Mfanye yule mume awe ni mfalme katika nyumba yake, na wewe utakuwa malkia. Kwani mfalme si ana malkia wake? Ndio hivyo. Wacha yule mume awe rais bila nchi. Akienda nyumbani raha kabisa, atamani wakati gani muda utaisha, ende akasikie maneno mazuri atakayoambiwa na mke wake, chakula kizuri alichopikiwa na nini na nini. Ukifanya hivyo, wallahi utaishi katika raha kabisa. Kuwa kijakazi kwa yule mume, utamfanya yule mume kuwa mtumwa kwako.
Maneno matamu, maneno mazuri, kwani yauzwa? Hata yauzwi, ni bure. Tabia nzuri si bure bwana. Yaweza kuwa hanja hata si kweli. Naweza kuwa hanja, mume wangu leo mpendeza, kumbe ana kitambi kama question mark. Yuko hivi akisimama hivi ukimchora naweza kuwa hivi. Lakini mume wangu mkaa vizuri kwa hicho kitambi kinkupendeza kweli kweli. Basi naye akivaa suruali yake inua kwenye kitovu. Kama goigoi, lakini kule nyumbani ambiwa wewe mzuri. Akitoka nje mwenyewe akitembea jivuna kweli kweli. Kumbe anaambiwa maneno mazuri nyumbani. Na kwambieni nyinyi, amfanya mtu hata hayumo akajiona yumo. Na huyo mkewe pia ukamwambia maneno mazuri, leo umpendeza, kumbe atoka kuna dera la vitunguu jikoni. Mume wangu we hata bila makeup wapendeza mke wangu tena sana, we hivi na hivi. Basi angalau yule mke akawa na furaha. Watu waishi hivyo kama mjui vijana. Mimi nawaambieni watu waishi hivyo, raha kabisa, furaha ndani ya nyumba. Awe chagua njia nyingine uone. Muulizeni yule mwenzenu atawaambia. Jifanye mjuaje. Kiingia jifanye uko serious, serious huko kwako, huko nje huko. Hapa ndani ya nyumba lazima ugeuke namna hiyo. Uwe mpole. Na hivi ndivyo walivyokuwa salaf. Wakiwa kwa wake zao na watoto wao tofauti kabisa na kitoka nje, si hataki mchezo kutoka nje. Kwani si yule mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ambaye katika nyumba yake ni bwana na ni baba na aishi na wake zake vizuri? Ukisoma katika sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na muamala wake na wake zake ajabu kabisa. Na yeye ndio komanda wa jeshi akitoka katika jihad fi sabilillah, yuko mbele kule ameshika upanga alayhi salatu wassalam. Lakini kule ni kwingine na huku kwingine. Ukiingia kwenye wizara tudakhilia mambo lazima yabadilike. Hasira zako si balaa zako, kama unavovua viatu vyako vua huko. Sasa waingia kwenye wizara tudakhilia mambo mengine. Na wewe mke pia mpokee kwa uzuri bwana. Wewe waonaje unaingia ndani ya nyumba yule mke wako ajambio pale kama mtu akuvaa makoti. Mume wangu leta nikuvue koti. Kuvua koti basi ajiona kweli kweli. Asikia raha. Ngoja nikuletee maji baridi unywe. Maji. Raha kabisa. Si anaingia salamu alaykum, watu habari hawana. Wajua habari hawana? Hata habari hawana. Makosa. Hii ndio alafu baadaye aje kuleta suu tafahum na mambo kama hayo. Kwa hivyo leo tumezungumzia sababu mbili, moja ndiyo ya msingi kabisa dhaifu din, na sababu ya pili tukamalizia suul khuluqi, tabia mbaya ni katika sababu kubwa zinazopelekea katika matalaka mengi yanayotokea katika mujtamaa. Wallahu almusta'an. Allah tuepushe na tabia mbaya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.